Mara tena twakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Ni wakati wa neno lako. Watoto wako wakifundishwa, naomba wakasikia, wakionywa, naomba wakabadilika, wakibarikiwa wabarikike. Sifa na sifa zikurudie, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba na kuamini, amen. Matthew 5:3-10. Mathayo ni 5 mstari ni wa 3 hadi wa 10. Nimesema Mathayo ni 5 mstari wa 3 hadi mstari wa 10, na nitasoma na Kikuyu, nitafsiri kidogo na Kiswahili. Gũkena-rĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Atĩ wenye wako na furaha ni wenye hawana majivuno, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mtoto wa Mungu, kuna watu tunatembea na wao wako na majivuno sana, wanajiona sana, wanaona wako sawa. Unapata mtu akikwambia, wacha nikwambie, unatembea aje bila pesa? Mimi siwezi tembea bila pesa. Unakosa aje kwenda msimu wa sikukuu? Siwezi nikakulia sikukuu Nairobi. Mtoto wa Mungu, hata kama umebarikiwa, hata kama uko na pesa, hata kama watoto wamesoma, wacha majivuno. Asifiwe Bwana. Kwa maana kuna watu tunatembea na wao wako na majivuno sana, mpaka nafika watu wengine wanajidharau. Gũkena-rĩ nĩ arĩa matarĩ mwĩgatho, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Asifiwe Bwana. Kuna watu wanaweza toa majivuno ujidharau. Kuna watu wanaongea mpaka wananyamaza. Kuna mtu anariga mpaka anashindwa wewe ni nani. Usikuwe na majivuno, mtoto wa Mungu. Watoto wako wakisoma vizuri, ambia baba ni asanti. Kama uko na pesa ya kusomeza watoto, ambia Mungu anastahili. Kama wewe mwenyewe umebarikiwa, nyamaza. Haleluya. Gũkena nĩ arĩa matarĩ mwĩgatho, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Number 4, gũkena-rĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ makaninwo kĩeha. Atĩ wenye wako na furaha ni wenye wako na huzuni, kwa maana atamaliziwa huzuni. Kuna mtu ako na huzuni hajui hii msimu kutakuwa namna gani. Kuna mtu ako na huzuni hajui watoto watasoma na nini. Ni ukweli mtoto wake amepita, lakini anashindwa, huyu mtoto nitaanzia wapi? Kuna ako na huzuni sababu ako na magonjwa, hajui atafanya namna gani ili apokee uponyaji. Mtoto wa Mungu, wenye wako na huzuni Jehova atawamalizia. Huyo mtoto ni Mungu alikupea, na ndiye anajua atasoma namna gani. Hiyo boma ni Mungu amekupea, ndiye atajua hawa watoto atasoma namna gani. Kwa hivyo hiyo huzuni uko nayo, kunao wakati Jehova atakumalizia. Asifiwe Bwana. Kuna wengine wako na huzuni kwa maana hawana kazi, hawajui waanzie wapi na waende wapi, hawajui wafanye namna gani, kwa sababu watu wengine wajienjoy kuhusu msimu wa Krismasi, lakini huyu mtu hana mbele wala nyuma, hata hajui hiyo siku atakuwa wapi ama atafanya nini. Bwana asifiwe. Wenye wako na huzuni, Jehova amesema atawamalizia. Number 5, gũkena-rĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Kuna upole mwingine wa unafiki, lakini kuna wale watu wa pole, upole wa kuzaliwa. Upole wa unafiki, utamwambia wewe ni shetani, anyamaze, jioni hautalala, akugonge madondi mpaka ushindwe na kuamka. Asifiwe Bwana. Kwanza watu wengi sana wameokoka wanakuanga na unafiki, sio upole. Unamfanyia kitu anakwambia dada barikiwa, barikiwa ndugu. Wewe mahala utalala, wewe utajua haujui. Asifiwe Bwana. Lakini kuna watu wengine wapole, hata umuongee hana shughuli, hata uchafue jina yake hana shughuli, Hata asikie maneno ameongea hana shughuli. Hao watu ndio watarithi hii dunia. Kwa maana wale wapole ndio wataitwa watoto wa Mungu. Kwa maana wale wapole ndio Mungu anasema hao ni wana wake. Asifiwe Bwana. Atũgũkena-rĩ nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Watoto wa Mungu, wakati mtu amekuongea una react namna gani? Wakati mtu amechafua jina lako unafanyaga namna gani? Wakati watu wenu wamekuongea unafanyaga nini? Hawa wapole ndio watarithi hii dunia. Hawa wapole ndio watagawa hii dunia. Kwa sababu upole ni njia mingi. Usione mtu amenyamaza useme ni mpole. Pengine wewe mwenyewe unamwangalia juu, lakini kuna adhwa ameficha. Ukikanyaga kidogo tu hautalala. Asifiwe Bwana. Siku hizi kuliko ukosane na ule mtu ameokoka, hali ukosane na mlevi akupige vita ya mwili, jioni utalala kwa kitanda. Haleluya. Lakini ukikosana na wale watu wanasema Yesu ni Bwana, my friend, umegusa ardhi waya inakuwa imezikwa chini ya mchanga. Haleluya. Gũkena nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Number 6, gũkena-rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Ati wenye wako na furaha ni wale wanapata njaa, wale wanapata kiu sababu ya maneno ya utakatifu, kwa maana watasibishwa. Mara ya mwisho fasting ulienda lini? Hawa watu wamenona mna hii waende fasting. Hawa waende fasting. Hata akienda fasting na hata na madasu kwa mfuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia ni fasting akwambia hapana, wacha wewe tuongoje siku nyingine. Na neno nasema namna gani? Ati gũkena-rĩ nĩ arĩa mahũtaga na makanyota maũndũ ma ũthingu nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Mara ya mwisho kwenda fasting ulienda lini? Ni wakati gani ulijinyima kwa sababu ya mtu apate chakula? Ni wakati gani ulijinyima kwa sababu ya jirani apate kitu ya kukula? Asifiwe Bwana. Maana watu wengi sana ni gumu sana apate njaa sababu ya utakatifu. Anasema hapana, heri niibe, nitaambia Mungu ni njaa ilifanya niibe. No gũkena-rĩ nĩ arĩa mahũtaga na makanyotera nĩ ũndũ wa ũthingu nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Asifiwe Bwana. Tumeelekea kumaliza mwaka. Kuna mtu hajai fast 12 hours. Hata saa hii anachoka, anaongoja masaa ingine iende ainame pale chini, akule gumu tano na soda. Haleluya. Yes. Hata siku moja asade kujinyima. Hata saa hii anasikia kama amekalia msumari ama kama ako jela, sababu amezoea kukaa akitafuna kama kondoo. Ndio tumbo ni ya chakula, lakini wenye ako na furaha ni wale watu wanapata njaa sababu ya neno la Mungu. Wale watu wanapata kiu sababu ya neno la Mungu, watasibishwa na Mungu. Number 7. Gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha andũ tha nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Ati wenye wako na furaha ni wale watu wanahurumia wengine, kwa maana pia wao watahurumiwa. Hii ni msimu wa sikukuu, na jirani yako hana chochote, lakini kwa nyumba uko na ngano tano. Hii ni msimu wa sikukuu, watoto wa jirani hawana nguo. Kimoyomoyo unasema ununue nguo, wewe ni Red Cross. Kimoyomoyo unasema wewe mchungaji nanunulia nani? Wachana mimi. Lakini Biblia inasema ukweli. Ati gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguagĩra andũ arĩa angĩ tha nĩ gũkorwo makaiguĩrwo. Sio majivuno, lakini sijaimaliza 7 days bila kuhurumia mtu wowote. Kutoka niokoke mpaka siku ya leo sijaimaliza siku 7 bila kuhurumia mtu yoyote. Na ikisimama ashuhudie mbele ya watu, naweza mfukuza kanisa. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Kitendo ya huruma inakuanga siri yako na Mungu wako. Haleluya. Usifanye kitu ya huruma halafu ambie mtu asimame ashuhudie.
Dada, simama useme kama jana sikukubaia uga. Simama dada useme kama jana haugelala njaa. Simama ndugu useme kama juzi sikubaia chai. Hapana. Gukena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Kwa hii msimu wa sikukuu kuna familia haina chochote. Kuna mama mahali hana mtoto atatoka Nairobi aende kwake. Kuna jirani yako hana chochote ya kupika. Lakini wewe hata hiyo siku ya sikukuu mchele utatupa kwa dustbin. Lakini hapo jirani analala njaa. Asifiwe Bwana. Hata hiyo siku ya sikukuu ile kiporo ni kutupa utatupa. Lakini jirani hata hiyo kiporo hana. Gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Asifiwe Bwana. Kwa nini mtoto wa Mungu mwaka unaisha bila kuhurumia mtu wowote? Na huko kwa barabara kuna watu wako na mahitaji. Huko kwa ploti yenu kuna mtu ako na hitaji. Kuna mtoto hajafungua shule. Na wewe mwenyewe uko na uwezo usike yule mtoto umpeleke shuleni. Lakini nasemanga kwa maana uko na pesa, uko na akili sana. Wacha nikwambie ni bahati na sifa ya Bwana uko na hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Usione ukiwa na pesa uone kama ni akili uko nayo. Usione wewe ukiweza mahitaji yako uone kama unajua kuomba sana. Usione wewe mwenyewe mambo yako ikikuwa sawa ufikiwe ni wa dhamana sana. Ni siku gani mtoto wa Mungu usailala ukasema leo naamka kuombea wale watu wote wako kwa hii mchi wagonjwa? Hata ukumbukaki. Mimi nahumiaga mpaka wachawi. Kwa sababu kumenyesha. Naamuka usiku wa manane naambia Mungu rehema. Na kuomba tu huyo mchawi aende na arudi. Dawa isifanye kazi na asivunjike mguu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naambia Mungu rehema na kuomba kwa saa hii hawa waizi waende wasiue mtu, hata wakiiba ambakishe kesho atafutie zingine. Haleluya. Mimi nahurumia waizi, nahurumia mpaka wachawi. Kubali usikubali. Kunao wakati niliibiwa na huyo mtu nikaenda nikamwombea. Nikamwambia Mungu huyo mtu sio mwizi. Nikamhurumia sana. Sababu hakuna kitu amenifanya, ako na panga yake na amechukua pesa na akaenda. Baba msaidie aokoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahurumiaga wewe kweli? Usaihurumia mchawi? Mimi each and every Wednesday jioni kwa maombi yangu mimi naombeanga wachawi na waizi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu naombea hawa waizi, isipokuwa ni wewe umewanyima hawangeiba. Mungu naombea hawa wachawi, isipokuwa ni wewe umewapea roho ya uifu hawangeroga. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo mimi hapa hii natimisa ati gukenarĩ nĩ arĩa maiguagĩra andũ arĩa angĩ tha. Mimi nahurumia wachawi wasiuawe, kwa maana akichoma akiwa mwenye dhambi sitampea uhai wangu. Haleluya. Huyo mwizi akiuawa akiwa mwenye dhambi hautampea uhai wako. Wacha aokoke ajue Bwana, asifiwe Bwana. Lakini Mkristo mwenzangu, ukipata mwizi akipigwa unapiga baya sana. Kunao wakati nilikuwa Kariobangi nikapata mwizi akipigwa, mtu wa kwanza kuchukua mawe alikuwa Mkorino. Nikaangalia kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yangu namhurumia. Nasema Mungu wa rehema, huyu ni baba wa mtu anauawa. Huyu kuna watu wanaliza Jehova. Si wasaidie angalau huyu mtu aokoke baadaye asikuje kuenda Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ati gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra andũ arĩa angĩ tha, nĩ ũkorwo makaiguĩrwo tha. Mimi nahurumia mpaka wachawi. Naambia Mungu wa rehema wakumbuke, wasikufe, wabadilike. Kwa nini nasemanga ati Biblia nasema usikubali mwanamke mchawi akae uhai, na kama ni mama yako, kama ni mama yako anasema achomwe. Kwa hivyo mama yako akuwe mchawi kwa wengine, lakini yeye akae uhai. Na mimi nasemanga Jehova ahurumie, wajue matendo yao, wabadilike wakuwe watu wazuri.
Asifiwe Bwana. Jehova ahurumie hawa waisi, wasiuawe, wabadilike wakuwa watu wazuri. Jana nikiwa kwa barabara nikapata mwizi amekimbizwa sana na watu na kuna jam, nikasema Mungu arehema, muongezee bio. Haleluya. Amuongezee nini? Bio. Lakini akifika kwa nyumba kesho aende aokoke. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata baba yako ni mwizi, ni vile hajaishikwa. Yes, sababu ile pesa akonayo tulimpea kiti ya gavana akaiba kwa hekima, ni vile hajashikwa. Tofauti yake na yule mwizi ni kuwa kwamba yeye aliibia watu wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Number 8. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Wenye wako na furaha ni wenye wako na moyo safi, hao watamuona Mungu. Sasa Mungu ataona na nani yake? Kuna mwingine anakuona tu hivi, akiitizwa simu atakuja tu akushika akupeleke. Asifiwe Bwana. Kuna mwingine anaonaga wewe kama kichwa yako sio mzuri. Kuna mwingine anaonaga anaona mwizi, hata ikifika kigosho anashika bagi na mikono yote mbili, kwa maana mawazo yake na muonyesha yeye ni mwizi. Kuna mwingine anaonaga kila wakati unampiga vita. Kuna mwingine anaonaga huyo mtu hata hafai kuhubiri, kwa maana roho yake ni baya. Kwani Mungu ataona na nani? Sababu mawazo yetu yote ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩ ũkorwo nĩ makona Ngai. Hata kuna mtu namuonaga akitembea na Mungu, sasa huyu anaenda kwa nini? Si Jehova kama anaua wanzie na huyu. Sio wenyu, mmepatana hii Nairobi. Anakufa aenda wapi? Hata akikufa hakuna kitu tagaa kwake. Sio saba, sio plot, sio nini, hakuna kitu tagaa. Gũkena nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩ ũkorwo nĩ makona Ngai. Mungu ataonekana na nani? Na sisi wote roho zetu ni chafu, na sisi sote roho zetu ni baya. Mungu ataonekana na nani? Waleo hapa kanisani ukigusa mtu hapa anazunguka tu, anafikiria umeanzia vita na yeye. Asifiwe Bwana. Ukosee tu, uvae slippers wakati wa kigosho, na dada mwenzako akona kama hizo tu, achukue aende nazo nyumbani, umpigie simu, halo, kwani beba viatu zangu? Akileta kesho nazichoma. Na umeokoka, Kristo ni Bwana. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩ ũkorwo nĩ makona Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Siku hizi hata wachungaji hawakuwagi na imani na watu. Akiona kila mtu unapigwa sachi pale kitabu mkaribie, anafikiria wewe ni sababu ama wewe ni mwizi. Wewe kwa kila mtu unatafakari namna gani? Kama mawazo mzuri yako ni mzuri, utamuona Mungu. Number 9. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ateithũrani, nĩ ũndũ nĩmagetwo ariũ a Ngai. Wa we wi wenye wako na furaha ni wenye wanatenganisha, wenye wanatengeneza vita, kwa maana wataitwa watoto wa Mungu. Wewe kipata mtu akwambia fulani alikuwa naongea, naambia kama ni mimi hangeniongea. Unaona hizi mikono, mimi naweza koga mtu niende Kamiti na bado nibaki kama nimeokoka. Ngũkũrĩa na magego niĩ na ndige ndĩ mũhonoku niĩ. Anakufanya nini huyo? Akupeleke wapi? Hai. Kwani huyo anakupiga ngumi ngapi? Kwani hĩndĩ ĩrĩa ndetagwo Wanjiru ũcio anakuchocha uende ukaweke vita. Kuna watu kwa nyumba ya Bwana ameokoka, lakini ukimpea maneno ya mtu anaweka chumvi, kachubari, loiko, ili wale watu waende wapigane. Hata wachungaji wengine tuko namna hiyo. Badala ujue hii boma iko na shida na ukuwe na maneno ya hekima, mtoto asipigane na baba, unamwambia achana na babako ndiye mchawi huyu ndiye.
Mimi hata niingie kwa boma nipate mama yako ndiye mchawi, niingie kwa boma nipate shida yenu ni baba yenyu, napitia mbali sana nikikwambia hayo maneno. Asifiwe Bwana.
Tondũ andũ aingĩ matiũĩ gũteithũrana.
Andũ aingĩ moĩ kũhũrithania, ũkahũrithania andũ a nyina ũmwe. Gũkena nĩ arĩa ateithũrani. Brother and sister, uliingia kwa boma ukapata watu wa mama mmoja na watu wa baba mmoja, ukawapiganisha, na wewe mwenyewe umeokoka. Asifiwe Bwana. Hata kuna wale wazee wanaitwa wazee wa kijiji,
lakini unapata mzee
fulani ama dada fulani ndiye anapiganisha watu. Unapata familia yenu shida inatoka kwa anko ama anti, lakini kwake kuko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana. Hiyo ni maneno iko kwa boma zetu. Atunapata kwenyu shida yenu kubwa sana ni anko yako ama anti yako ama dada yako mkubwa. Kwa maana kwa kila boma lazima kukuwe na mchawi na kukuwe na malaika. Believe it or not. Kama nyinyi ni watoto watano, lazima kuzaliwa mchawi na malaika. Kuna ule mtoto anasikanisha familia yote, hana ubaya na
Na kuna mwingine
hapo anakaa setani kama Yudasi, anaduga huyu, anaduga yule, anaduga huyu, anaduga yule. Huyo hawezi akaitwa mtoto wa Mungu, kwa maana yeye mwenyewe hawezi tenganisha vita kwa familia. Nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa family nĩwe ũhũrithanagia andũ othe, na nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũnyitithanagia andũ othe, tondũ Ngai no kinya ombe andũ acio erĩ thĩinĩ wa family yanyu. Atĩ nĩ kũrĩ kamũndũ karĩa ke hau kamũhũrithanagia inyuothe family ng'ima, na kwĩna ũngĩ nake wendete thayũ, ndarĩ ũru na mũndũ. Huyo anatenganisha vita, ndiye ataitwa mtoto wa Mungu. Number 10. Gũkena-rĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Atu wenye wako na furaha ni wenye wamepitishwa jangwa sababu ya utakatifu. Mtoto wa Mungu kwenye kwa boma unaitwa Freemason, unaitwa devil worshiper sababu uliokoka, unaitwa mtu wa shetani sababu umeokoka. Watu wanasema wewe ni mbaya sababu umeokoka. Ufalme wa mbinguni, wacha nikwambie, ni wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wale watu
Wamekera majina, kuna wale watu wamechafua jina lako sababu uliokoka. Wakati ulikuwa mtu wa dunia hawakuwa na shida na wewe, lakini wa leo wanakuita Illuminati, Illuminati. Wa leo wanakuita devil worshiper, wa leo wanakuita agent. Wewe ufalme wa mbinguni huyo ni wako.
Na kama ndugu na dada
Haujaitwa hiyo majina, you are not yet saved. Ũgĩkorwo wĩ mũhonoku na ndũrĩ wetwo mũhoi ngoma kana ũgetwo agent, bado ndũhonokete, tondũ icio hiyo ndio maneno iko siku hizi. Ati ukiokoka vizuri ama uamini Mungu vizuri, watu
na wewe lazima akuite
worshiper. Haleluya. Lakini watu wengi sana wakiitwa hiyo jina mpaka wanalia, "Hey, Jehova Ngai, tuthi kwĩ ndungata gucĩra ĩyo niĩ ndihoyaga ngoma." Sio wewe wa kwanza, hata baba yako aliitwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ũkaigĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kũhonoka, ũgacambio rĩtwa nĩ ũndũ wa ũthingu, ũgathũkĩrio rĩtwa tondũ nĩwetĩkirie Ngai. Wamechafua jina lako sababu ya utakatifu, wameharibu jina lako sababu ya utakatifu. Wewe ufalme wa mbinguni ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kiita devil worshiper, hata haupumui usiku. Manjĩtire ngoma, ati ndĩ mũhoi ngoma. Dada na ndugu, hiyo ni title ya wale watu wameokoka. Lazima waseme wewe ni devil worshiper. Wamekujaribu wakashindwa na wewe, wamekuendea wakashindwa na wewe, lazima akuite devil worshiper. Na nikimalizia namba 11, gũkena-rĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makamũruma na mamũnyarare na mamũigĩrĩre maũndũ moru ma mĩthemba yothe nĩ ũndũ wakwa. Ati wenye wako na furaha ni wale watu watatusiwa, wawekewe maneno machafu, Wawekelea maneno mabaya sababu ya jina la Yesu. Hii mji tunaenda kumaliza miaka 3. Hakuna mtu yoyote wa hii area anaingia hii kanisa. Siku moja nikapata mwanadada pale, akasema ile kanisa namwambiaga ya shetani ndio ile. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ambaye sijui hiyo shetani iko wapi ama ina namna gani. Ni sawa tu waliwekelea yale maneno, walichafua jina la kanisa, walichafua jina la mchungaji. Ni sawa yao wote wamesema. Lakini tukue tufurahie sababu tunadharauliwa sababu ya jina la Yesu. Tufurahie sababu tunadharauliwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu. Gukena nĩ inyuĩ hĩndĩ andũ makamũruma mamũigĩre maũndũ moru nĩ ũndũ wa ũthingu. Ũgĩkorwo wĩ hau ndũrĩ werwo wĩ mũmaraya, ndũrĩ werwo wĩ mũici, ndũrĩ werwo wĩ mũhoi ngoma, you are not yet born again, ndũhonokete. Asifiwe Bwana. Sababu lazima jina lako idharauliwe, lazima jina lako ichafuliwe, lazima watu wakuwekelee maneno.
Na
Mwepesi wa kujitetea. Kwa sababu ya nini? Walioweka Yesu kwa msalaba ni wale watu alipewa chakula watu 5,000. Asifiwe Bwana. Walioweka Yesu kwa msalaba ni wale watu aliwaponya viwete sao, wenye walikuwa wanatoa matofali mahali alikuwa anaponya watu, lakini walimkataa. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, sio wakati wa kujitetea, sio wakati wa kulia, sio wakati wa kuomboleza, lakini wakati wa kumwambia Mungu anastahili. Mungu awabariki, awazidishie na awatendee.